Hapa na ako karibu kuondoka. Aondoke hivyo ama afanye kitu? Afanye kitu? Afanye ile kitu? Acheze kama fireman? Afanye kama fireman? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo wakati nawacha 300,000 ama 300,000 ya kununua madawati ya na viti kwa walimu, nataka niache hela ingine zaidi ili hawa wanafunzi na wazazi wao na walimu wajipange nayo. Hiyo sio ya kununua madawati, ni ya kujipanga nayo ya wanafunzi na walimu na wale wazazi wamefika. Nitawaachia 300,000 mjipange nayo. Ni fire si fire? Nikirudi Nairobi nisalamie rais, nimwambie atembee hapa Chonyi, akuje hapa Chonyi Comprehensive School, atembee hapa ule Rais Ruto. Wangapi wanasema nisalamie rais, nisalamie rais, nisalamie rais? Na nimwambie akuje, si namna hiyo? Na nimwambie nini ingine? Nimwambie aje? Ati nimwambie aje? Wazazi niwaambie Rais Ruto aje? Ati mnasema mbili? Ati term mbili? Mbili like this? Mbili hivi? Ya ukweli? Ama ni shortcut hapa? Ya ukweli? Hivyo ndio mmepanga? Mkiwa na Kenga mpe? Mmesema kama Kenga anapewa hata rais apewe. Rais apewe asipewe? Rais apewe asipewe? Ni two term si two term? Wacha nione wale anasema two term, two term, two term, two term, two term. God bless you. Mheshimiwa, sema jambo alafu upangane na hiyo maneno. Iko 300,000 ya furniture, iko 300,000 ya kupanga maneno namna hii namna hii, alafu tuondoke ndio tuende sehemu zile zingine. Asanteni sana. Niko hapa pia na viongozi wengi, wacha niwatambulishe, alafu Kenga salamiani. Ngoja wewe, ngoja ngoja, we relax, we relax, we relax, we relax. Kwanza kabisa, huyu ndugu yangu ni wakili, anaitwa Mheshimiwa Kithi. Mnajua Kithi? Ni fire si fire? Na anasimama kiti ya senator, mpigieni makofi. Asante Mheshimiwa George Kithi ambaye ni wakili. Tuko na dadangu huyu, tulikuwa maseneta siku moja na yeye, anaitwa Dada Zawadi, Senator Zawadi. Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Mama Zawadi. Mama Zawadi, asante sana. Unasimama women rep huko, umeniambia anasimama women rep wa Kilifi. Niko na sasa wa mwisho kabla sijaita mheshimiwa atufungie, niko na dada yangu mwingine, na mimi nasikia ni kama mnamjua, ati shangazi wa taifa, huyu Aisha Jumwa. Aisha Jumwa mnamjua? Ni fire si fire? Aisha ni fire si fire? Aisha ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Aisha, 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 Aisha. Sema kitu shangazi.
Asante sana Your Excellency. Hamjambo? Mbona hamusemi shikamoo? Marahaba. Mimi nimeandamana na huyu naibu wa rais, amefika hapa Chonyi kuhakikisha kwamba nyinyi muko katika mazingira mazuri ili muweze kusoma, na sisi kama wazazi wenu tunatarajia majibu mazuri. Sasa huyu na mheshimiwa rais wamehakikisha kwamba watoto wa taifa letu la Kenya wanasoma vizuri katika mazingira mazuri. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Kenga, kila mtu anajua ni mchapakazi, si ndio? Na anafanya kazi, si uongo. Hata sisi tumekuwa tukimsengenya, mimi na naibu wa rais. Mimi nikasema huyu si kama wale wabunge wengine. Ikifika Alhamisi huyu huwa yuko ground. Anatoka hapa Jumatatu jioni ili akaingie bunge Jumanne. Kwa hivyo ni mtu ameishi na nyinyi Na hawa wazazi wenu wanatambua juhudi zao, na nyinyi muwakumbushe hawa wazazi wenu, muambie kabisa sisi tunataka Mheshimiwa Ruto akiwa na Mheshimiwa Kindiki waende beyond 2027. Na huyu mheshimiwa apewe, naye apewe kipindi cha ngapi? Cha pili, kwa sababu utendakazi wake tunauona. Na mimi sasa ama mnamanya kona ifa bahani kuno hata nyinyi mnavimanya, eh? Sasa mwambie wazazi huko fuzamona baha Juma 2027 bahani. Asante sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Kenga mpe apewe asipewe? Apewe asipewe? Ni two term, si two term? Ya Kenga mupe ni two term, si two term? Wacha nione wale anasema Kenga mupe two term, two term, two term, two term, two term.
Asante sana Your Excellency Naibu wa Rais. Mwawesa hoye! Mwawesa hoye! Ache! Elamu baba! Jere jere almahuo! Mwawesa hoye! Naibu wa Rais amekuja hajakuja? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wapi mkono wa naibu wa rais? Mwawesa hoye! Tumeamua ama tujaamua jameni? 2027 tumefanya maamuzi ama bado? 2027 kura za urais tunampa nani? Ni Ruto si Ruto? Ni Ruto si Ruto? Ruto ni tutam ama si tutam? Wapi tutam ya rais wetu Ruto? Ruto, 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 Ruto. Mwawesa oye! Na naibu wake Kindiki ni tutam si tutam? Ni noma si noma? Wapi tena mkono wa naibu wa rais?
Well done.
Mimi naibu wa rais nataka kukushukuru na niseme kwamba ile maneno ambayo nimekuambia tayari umeweza kunijibu. Tumpigie makofi tafadhali. Maana tumejenga shule haina furniture, na wewe kwa sababu ni mchapakazi tayari hiyo pesa umepeana. Tumpe makofi tafadhali. Kwa hiyo nataka kusema asante sana na urudi tena Rabai tena na tena, na nishukuru pia viongozi wote ambao tumeweza kuandamana hapa. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Tutarudi tena hapa ili tuweze kufanya maendeleo, na tuwaombee Mwenyezi Mungu aweze kubariki Mwawesa na wa familia yote ya Chonyi. Asanteni sana.
Thank you very much. God bless you.
Asante sana.
Asanteni sana. God bless you. Mungu awabariki. Mungu awajalie mema. Mungu awatengenezee njia. Mubarikiwe nyumbani, shambani, sokoni, shuleni. Asanteni sana. God bless you. I love you.
Karibu Your Excellency. Karibu sana. Karibu sana.
Jamani, habari?
Naibu wetu wa rais huyu. Asante Excellency. Aendeni hapo.
Haya, kairada wewe. Nenda hiyo side nyingine.
Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Tunakaribisha hapa Your Excellency.
Usisukume bro, nitakusukuma.
You are now be welcomed by the leadership of the constituency CDF office.
That, Your Excellency, you are about to look at. Your Excellency, this great Huduma Center. Your Excellency, welcome. I will now give you the contractor of this great forum to engage you. Welcome.
Hello, sir. This is Huduma Center of Excellence. Welcome. This is the lobby area. This is the reception area for the Center of Excellence. You inquire the service here. It has into two categories. We have the learning space on this right side, whereby it holds 80 packs for students. Space. This one, sir. Now, on the left side is the kazi.
One, two. Two, one, two.
But now these are two big additions. Hii ya studio, ya creative arts and the ICT. Welcome. Asante. Fund manager, pongezi. Asante. Wewe fund manager, wewe ni fire. No, you've done well na hii.
Nitamshika. Nitamshika. Sawa.
Sema senator. Mambo.
Zawadi yako.
In the office.
Yes, that was now I'm surprised to see
Hii ni fire.
Eh.
No. You came after. You were when
And then we have the gents area.
Okay, no, that's okay. Good job.
Tosha.
Good job.
Thank you, sir.
Good job. Pongezi.
Nikupishe hapo.
Ili itawasaidia ile imebaki baki na ingine wakili hapa amesema hapa na namna ya studio.
Asante sana.
The other equipment na nini, computer wote tutapangana. Asante sana.
Anajiunga sasa nasi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ameshamaliza kuangalia Huduma Center hii yetu na sasa ameweka mkazo kwamba kazi inaendelea na kazi ni nzuri. Ikumbukwe kwamba serikali kuu chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto Daktari ilichaguliwa chini ya mpango wa UDA, na katika mpango huo tulisema kazi ni kazi, na sasa kazi inaendelea. Tuko hapa eneo lenu, eneo bunge lenu, tunakaribishwa sote tumuone Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa hivyo wewe yangu jiunge nasi. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, zungumza na watu wako.
Rabai hoye! Similani. Mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru. Nimeona wazee wetu wako hapa, viongozi wako hapa, wananchi wako hapa. Niseme ya kwamba leo tumefika hapa kwa mwaliko wa kiongozi wetu wa sehemu hii, mbunge wa Rabai, Mheshimiwa Anthony Kenga Mupe. Na Mheshimiwa Kenga Mupe amesema tupitie hapa tuone mambo ambayo serikali inafanya hapa, ndio tuharakishe, tutafute ile hela inahitajika tukamilishe hiyo miradi, wananchi wapate huduma karibu. Iko miradi mingi ya barabara, ya stima, masoko, mambo ya kujenga kwa hostels ya wanafunzi na program nyingine nyingi, na tumeona zingine na kuna zingine tunaenda kuona tukitoka hapa. Kwa hivyo leo ni siku ya Rabai na mimi nimetumwa hapa na Rais William Ruto akaniambia nikuje nisaidiane na ndugu yangu Kenga ndio tuharakishe maendeleo ya Rabai. Kwa hivyo sijui kama mnafurahia vile Mheshimiwa Kenga Mupe ameleta Deputy President. Apewe asipewe? Kenga Mupe apewe asipewe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema apewe, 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 apewe? Bas, kwa hivyo yeye ndiye amenialika na pia nimewaambia nimetumwa na bosi wangu Rais William Ruto. Si unajua mimi ni mtu ya mkono wa kusaidia rais kazi. Sasa rais ameniambia kimbia Rabai, tafuta Kenga Mupe, muangalie maneno ya wananchi hapo na mnipatie ripoti. Kwa hivyo mimi naenda kupatiana ripoti. Mimi naona hii Huduma Center imejengwa vizuri. Pongezi mheshimiwa. This is a good project, it looks okay, na hivi karibuni wananchi watapata huduma zao hapa, vitambulisho hapa, ile stakabadhi ya kuzaliwa ya watoto hapa, tukipoteza mtu ile stakabadhi ya kustaki kifo hapa, mambo ya passport hapa, na vile vile tumeongeza mahali ambapo vijana wetu Watawekewa kompyuta na wawekewe mtandao, wakuje watumie zile mashini za kompyuta na mtandao kutafuta ajira ya siku hizi ambayo iko mtandaoni. Iko kazi mingi siku hizi, sio lazima uandikwe na mtu kwa ofisi ama kwa kiwanda. Kuna kazi ya kujiajiri wewe mwenyewe, bora uko na kompyuta na uko na mtandao. Na hiyo kuna chumba hapa cha vijana wetu, tuwaweke hapo, tuwatafutie kompyuta na mtandao wa bure, wakuje hapa watafute riziki, watafute pesa, wasaidie wazazi wao, kwa sababu hatutaki vijana wetu kukaa kule mitaani, kule barabarani, wakitumiwa vibaya na watu wa siasa, kupewa hela kidogo kwenda kupiga makelele kwa mikutano. Tunataka wajizatiti, wale wako na taaluma wajifunze, na wale hawajui tuwafunze hiyo taaluma ya kompyuta, alafu tuwapatie kompyuta na mtandao, watafute riziki, wasaidie wazazi wao. Kwa hivyo mimi nashukuru. Kuna wale ambao ni waimbaji na waigizaji, tunafungua pia hapa chumba maalum, studio, recording studio. Ndio wale wana sanaa wanaimba nyimbo za hapa, wasanii wa hapa, vijana vijana ama wazee wanataka kurekodi mambo yao ya kitamaduni, hii studio itakuwa imekamilika na itatumika kwa njia hiyo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Nikitoka hapa naenda kuangalia mradi wa stima kule Kokotoni, na alafu baadaye tutaenda pale katika uwanja wa moto, kwa sababu leo fireman amefika, na hii safari itaishia pale katika uwanja wa fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Na kwa sababu tumesema Kenga Mupe apewe, je, Rais Ruto? Apewe. Rais Ruto apewe asipewe? Apewe asipewe? Apewe. Mnanituma na salamu kwa rais? Yes. Mungetaka asuru hapa Rabai? Akuja hapa Rabai? Mumemwalika hapa? Ama ni Kenga Mupe peke yake amemwalika? Nyinyi wenyeji mmealika rais hapa? Nimwambie atembee hapa, tuletee maendeleo, mabarabara na masoko na zile maendeleo ambayo tunahitaji. Kwa hivyo nitamsalamia, alafu nimwambie kitu kingine gani? Nimwambie aje? Ati nimwambie aje? Ati niambie rais aje? Ya ukweli? Rabai muko two term? Ama nyinyi ni one term? Ni two. Mbili. Apewe mbili. Ngoja, wacha nione wala anasema namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Well done. Very good. So wacha mimi sasa niharakishe ile pesa imebaki, mimi naenda kutoa hii mradi ikamilike haraka, tuanze kutumia. Na vile vile program zile zingine kulingana na vile nimesema. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Tumesikizana kwa sababu tuko na mkutano kule, viongozi hawataongea, wataongea huko mbele. Na Kenga Mupe tu ndiye atatufungia mkutano, alafu ukitufungia utuambie ni mtu wani wa ofisi yako atabaki hapa ndiye aongee na hao wazee kwa niaba ya fireman. Si namna hiyo? Aone wazee kando, hao ni wazee wakae kando, hao wazee wakae, naona wako hapa, awaone.